First of all, I want to say thank you to all of you for such a warm welcome here. It's thrilling to see you. Oh, do we need an interpreter?
Yes, yes.
Okay, so first, let me say thank you to all of you for coming this afternoon.
Oh, napenda niseme asante kwa nyie wote kuja mchana wa leo.
And I also want to tell you how happy I am to be back in Tanzania.
Na napenda niwashirikishe furaha kubwa niliyo nayo kurudi tena Tanzania.
I want to offer my congratulations to His Excellency, President Dr. Magufuli.
Napenda kutoa pongezi zangu nyingi kwa Daktari Rais Magufuli.
I have told many people around the world what is happening in Tanzania.
Na nimewaambia watu wengi duniani kote yale yanayotokea Tanzania.
And President Magufuli was the only leader that I'm aware of in the world
Na Daktari Magufuli ni kiongozi pekee katika ulimwengu wote
who had the wisdom and the courage to attack COVID by seeking after God.
ambaye alipata hekima na ushujaa wa kupambana na corona ulimwenguni kote kwa kutafuta hekima na kutafuta uso wa Mungu.
And when the Tanzanian people hit their knees in prayer
Na Watanzania walipopiga magoti yao kwa ajili ya kumwomba Mungu
and cried out to God for deliverance from this scourge,
na wakamlilia Mungu kwa ajili ya kutoka katika hali hii,
God heard your prayer.
Mungu alisikiliza na kuyajibu maombi yao.
And right now, in many ways,
Na sasa hivi katika njia zozote zile,
Tanzania is the freest country in the world.
Tanzania ni nchi huru kabisa kutoka katika janga la corona.
And it is an honor to be back with you.
Na ni heshima yangu kuja tena Tanzania.
I also want to tell you how excited I am for what is going to be happening this week.
Na napenda niwashirikishe jinsi nilivyo na furaha kubwa kwa yale yanayokwenda kutokea juma hili.
We have come really for one single purpose.
Na tumekuja tu na kusudi moja,
We want to be a blessing to the people.
tunataka tuwe baraka kwa watu.
We want to see Dodoma lifted up.
Tunataka tuone Dodoma ikiinuka.
And we want to see the name of Jesus exalted.
Na tunataka tuone jina la Yesu likiinuliwa.
We're coming with a message of hope,
Tumekuja na ujumbe wa tumaini,
a message of forgiveness,
tumekuja na ujumbe wa msamaha, na tumekuja na ujumbe wa kuwekwa huru.
a message of freedom, a message of healing,
Tumekuja na ujumbe wa uponyaji.
and many, many thousands of lives are going to be changed in this city this very week.
Na maisha ya watu wengi maelfu na maelfu yatakwenda kubadilishwa katika juma hili.
Families are going to be restored.
Familia zitakwenda kuuishwa tena.
Children are going to come home to their mamas and papas.
Watoto watarudi nyumbani kwa wazazi wao na kwa mama zao na baba zao,
The sick are going to be healed.
na wagonjwa wanakwenda kuponywa,
And many, many thousands
na maelfu mengi
are going to find new life in Jesus Christ.
wanakwenda kupata maisha mapya katika Yesu Kristo,
They're going to find purpose and hope.
na wanakwenda kupata kusudi na tumaini.
And so I encourage all of you and invite all of you.
Na nataka niwatie moyo ninyi nyote na nawaalikeni nyote.
I want you to come and see for yourselves what God is going to do this week.
Nataka uje uone mwenyewe kwa macho yako kile ambacho Mungu atakifanya wiki hii.
And I also want to challenge you,
Na nataka nikupe hii changamoto.
because in every city we have been,
Na katika kila mji ambao tumeutembelea, tumeacha baraka katika mji huo.
we have left a blessing. The roads have begun to be built into the city.
Na barabara zimeanza kujengwa katika miji hiyo.
Streets that were dark are now lit with streetlights.
Zile barabara zilizokuwa zimejaa giza na uchafu sasa zimeanza kuwekewa taa,
And prosperity has come.
na mafanikio yamerejea.
So I look forward to seeing you this week.
Na natarajia kuwaona ninyi katika wiki hii au juma hili. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Dr. Vangasi Salum wa kanisa la TAG Riyadh, ni mwenyekiti wa mkutano mkubwa unaofanyika hapa Dodoma wa ALN A Light to the Nation ambao unahudumiwa na Dr. Denner kutoka Marekani. Mkutano huu una maandalizi makubwa sana ambao tumefanya maandalizi makubwa ya makanisa yote ya Dodoma na tunaamini kabisa utakuwa na matokeo makubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kwenye viwanja vya Wajenzi Dodoma, karibu na sheli ya Puma. Kwa hiyo karibuni sana.
Kuna kwenye matangazo tumesikia kwamba kutakuwa kuna ofa za pikipiki pamoja na smartphone. Labda tuelezee ni vipi?
Ya, tuna ofa za pikipiki, kuna skrini zile kubwa, kuna smartphone. Hizi ofa unazipata baada ya kuwahi kupata kuponi yako. Unapoingia kwenye mkutano tunakupa kuponi. Sasa zile kuponi tunazichezesha, ile kuponi yako ikiangukia kwamba ni pikipiki, unapata pikipiki siku hiyo. Kama ni screen unapata screen, kama ni fridge unapata fridge. Kwa hiyo tunakuomba uwahi, hasa ni wale watu wanaowahi mwanzoni kwenye mkutano, wanaowahi mapema ndio wanaopata hizo coupon. Ukichelewa sana upati hiyo coupon.
Kuna baadhi ya huduma zingine ambazo watu au wale waumini wanavyokwenda wanapangwa kutokana na uwezo wao wa kimaisha, kwamba siti za mbele kuna wakada hii, siti ya nyuma. Kwenu mnafanyaje?
Sisi hatuna mpangilio yoyote kwa sababu hatuna hivyo viwango. Watu wote ni wa thamani kwa Mungu, wote wanafaa. Kwa hiyo kwenye mikutano kama hii hatuna kwamba huyu atakaa mbele, huyu atakaa nyuma, no. Na kila mmoja anaalikwa, kila mmoja ni wa thamani na tunamhitaji kila mmoja. Angefika tungefurahi sana.